Hospitali ya Busokelo pale ukimleta mgonjwa kama umeme hamna, wanakuambia vipimo havipo hadi umeme urudi. Majenereta basi tunayaangalia yapo. Utaenda hata usiku utakuta madaktari hawapo. Hiyo ni kero. Nimeshuhudia mimi mwenyewe, nimepeleka wagonjwa pale, utakuta madaktari hawapo, umeme haupo. Sasa hospitali ya wilaya haina maana, bora kwenda kutibia zahanati.
Kuna changamoto ya ukosekanaji wa umeme, lakini pia changamoto ya jenereta. Utaratibu unajulikana vizuri. Ni kweli tumefunga mifumo katika hospitali zetu zote za wilaya, lakini mifumo ile hata kama umeme unakosekana, jenereta haliwaki, haimkoseshi mgonjwa kupata huduma. Mgonjwa anahudumiwa na baadaye zile taarifa zake zinarudi kwenye mfumo. Kwa hiyo ni muombe DMO kufanya ziara za ukaguzi mara kwa mara, ikiwezekana kufanya ziara za kushtukiza kujua nini kinachoendelea. Lakini niseme tena Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kukosekana kwa madaktari usiku hili alikubariki, kwa sababu Mheshimiwa Rais analeta on call allowance kila mwezi. Tunaletewa fedha za kulipa madaktari usiku wanaoingia zamu. Kwa hatutamvumilia daktari yoyote ambaye hatoi matibabu kwa muongozo unavyomuongoza akiwa usiku kwenye matibabu, na haruhusiwi kulala usiku hospitali. Anahitaji kuhakikisha kuona wagonjwa wote walioko mbele yake amewahudumia. Kwa hiyo ni muombe DMO na timu yake ya wilaya kuhakikisha anafanya ziara za kushtukiza hata kama ni usiku wa saa 7 saa 8, ziara hizi zifanyike. Mimi kama mganga mkuu wa mkoa nimelichukua, takuja nikae na watumishi wa hospitali ya wilaya Busokelo na wale wote ambao watakuwa na changamoto, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutawachukulia hatua.
Wiki moja ya kubadilika, sio mwezi, wiki moja. Vinginevyo Busokelo utaisikia kwenye bomba. Tumeelewana DMO? Haiwezekani tumekwenda kule nani pale Ntaba, wananchi wanalalamika, wanatoza shilingi 90,000 kwa ajili ya damu, wananchi wananyanyaswa. Wewe DMO upo, hospitali ya wilaya ambayo inatakiwa isaidie wananchi, DMO yupo, generator halifanyi kazi, na wakati tuna standby generator pale, maana yake hicho mikono hawaweki mafuta, DMO yupo. Sasa unafanya kazi na kina nani? DMO nakupa onyo kali kali, na utajisi, yani nakupa wiki moja, badilika kabisa. Mimi sitaki kabisa kuona mtumishi mzembe. Wazembe hawana nafasi kwenye mkoa wetu huu. Sisi tumeletwa tuwasaidie wananchi. Wewe unafanya shughuli zako, hata na wasiwasi hata kutembelea hospitali zake atembelei. Sasa mimi nampa wiki moja tu ya kubadilika. Baada ya hapo bwana, wewe DMO wako tutauondoa, utapelekwa maeneo mengine, na tena pengine hautakuwa DMO tena. Maana yake ni kwamba tutakupeleka kwenye majukumu ambayo sio ya UDMO. Maana kuna watu wanapewa nafasi wanazichezea. Anaamini yeye ameshamaliza, kisha kwa DMO, yani yeye ndio top, yani hao wengine kuchini ni takataka tu, yani hamna lolote. Sio sawa. Unapokuwa kiongozi, hakikisha matatizo ya wananchi wako, kila aina ya tatizo lazima ulishughulikie. Sasa jana nimesikia pale, hapa tena nasikia tena hospitali ya wilaya wiki moja. Na nitaomba vyombo vya ulinzi na usalama mfuatilieni huyu DMO kuweza kujua utendaji wake, ufanisi wake na uwezo wake wa kutatua matatizo ya watu. Baada ya hapo tushauriane kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Ikiwezekana tumuondoe hapa. Mimi sitaki mchezo, nakupa wiki moja kubadilika.